Endelea.
Profesa, mimi na mashaka na Michael. Inawezekana Michael ndo anamchezea mke wako.
Nataka kujua chanzo cha yule kijana
Profesa, mimi ulivyonitumia tu picha, nilianza kazi pale pale.
kabla jambo halijafumuka. Ni lazima tudhibiti mapema.
Ni kweli, ni kweli, kweli.
Mimi sijajisikia vizuri ujue. Nimekataa chakula wakati mdogo wako amejitahidi ya kupikia tena mboga ambayo unaipenda.
Sio, simaanishi hivyo Lucas bwana.
Sasa tuachane hiyo mada, tuendelee na mada yetu. Sasa Femi, mimi na wewe sasa hivi ni marafiki, si ndio tulikuwa hapa, ni hiyo inajulikana. Mimi na wewe sasa hivi marafiki tu.
Rafiki ndio.
Kwa hiyo nilichokuwa nafikiria kuanzia leo mimi nitakuwa naenda kulala kwa Mama Lucas, ila kuja hapa nitakuwa nakuja tu kukuona kama ambavyo marafiki wanafanya. Naenda unamtembelea rafiki yako, unamsalimia, unapiga story. Mwisho wa siku kila mmoja arudi kwake, maisha mengine yanaendelea.
Lucas.
Ndio.
Yaani mimi na wewe kuwa urafiki ndo mpaka uhame nyumba? Yaani usilale humu ndani?
Sasa kwa mazingira haya, wewe Femi, unafikiri watu huko wanatuchukuliaje? Watatushangaa? Haya, mfano mtu akija hapa akiuliza kwamba mimi na Judith tunaishi humu ndani kama kina nani, utajibu vipi? Sasa unaona, watu tulikuwa wanajua mimi na nguvu ya kukaa hapa kwa sababu tulikuwa wapenzi. Femi, Femi, Femi. Nini tena? Si marafiki na marafiki huwa si wanaambiana ukweli, haijalishi ukweli unauma kiasi gani. Ah, sasa ukianza kulia tena, kwa marafiki kweli. Futa basi machozi. Unaongea.
Tumaini moyo limepotea, neno moja.
Wewe Rebecca unanizoea, si ndio?
Kuna shida gani?
Hmm. Umeongea nini na Diba?
Diba?
Oh, na usijifanye kushangaa hapa Rebecca. Na kuuliza tena. Umezungumza nini na Diba?
Davis, mimi sijui tu unaongelea nini.
Oh. Rebecca, Rebecca. Wewe unathubutu kuzungumza na Diba? Unamwambia mimi nina mahusiano na mke wake Rebecca. Hiyo nguvu unaipata wapi Rebecca?
Nasikia Femi.